Kwa mujibu wa ratiba yetu sasa ni neno la kusema hafla yetu hii ya kukabidhiwa vimdat thamani au samani na zawadi mbalimbali, tuseme inaanza rasmi. Nimkaribishe Ahmad Ali Abubakar aje kuweza kusomea Qur'an.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما. وينصرك الله نصرا عزيزا. والذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم وكان الله عليما حكيما. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تؤمنوا بالله ورسوله وتعزروا وتوقروا وتسبحوه بكرة وأصيلا. صدق الله العلي العظيم.
Mashaallah, tuseme mashaallah. Mwandaji mkuu wa tukio hili hajatajwa hapa. Sasa kila mmoja anajiuliza tumekusanywa na nani hapa? Kilichotuleta hapa ni nini na tunafanya nini? Tutamuona muda si mrefu na tutamtambua aliyotufanya tutoke majumbani kwetu huko kuja katika ukumbi huu wa Lion. Tusemeni inshallah. Nikushukuru sana. Sasa tusipoteze muda zaidi, baada ya utambulisho huo mkubwa uliofanywa na kaka yangu, muda huu sasa ni muda wa utenzi, muda wa utenzi. Sheikh Yahya, chukua nafasi hii kabisa kuja kwenye nafasi hii kwa ajili ya utenzi. Naona hao vijana wetu.
Bismillahi maliki mwenye huruma na haki, ndiye mgawa riziki, hana wa kumfanania. Sifa zake lukuki, wala hazimaliziki, yeye ndiye mmiliki mbinguni na dunia. Kisha swala na salamu zimfikie Hashimu Muhammad wa rasulil anbiya. Kisha swala na salamu zimfikie Hashimu Muhammad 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 wa rasulil anbiya. Ndiye khatamu kipenzi chake karimu, na Mola kisha hukumu ndiye mbora sikia. Laza kutakalamu kuwataja kwa awamu watu walio muhimu, mema mmetufanyia. Vitu vingi vya kudumu, pia pesa taslimu, mmetoa karimu, shukrani twawapia. Tunamuomba wadudi riziki kwako zizidi, Shakatu Rashidi pepo umejichumia. Mola akupe saada, Mola akupe saada, ukhti wetu Najati, uitamke shahada, uitamke shahada, mauti Kisha muende peponi kwa jaa yake, kwa jaa yake nabia. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik alayhi.
Mashaallah, alhamdulillah. Jazakallahu khairan.
Asante sana kaka yangu. Anayekuja hapa kama mnavyomuona ni makamu mwenyekiti wa VIMDAT. Na yeye ni kama mnavyoona ni mlemavu, haoni, lakini Allah amemjalia kuhifadhi Qur'an. Hawa VIMDAT kwa kweli wanafanya mambo mengi. Miongoni mwa hayo ni kuhakikisha jamii inapata elimu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. صدق الله العظيم.
Takbir! Takbir! Mashaallah. Wallahi ni muujiza mkubwa sana, usomaji wenye kuvutia, wenye ahkami, wenye utaratibu mkubwa. Mwenyezi Mungu amhifadhi na walimu zake. Ni tumebakia na matukio matatu. Tukio la kwanza ni la usomaji nundu, wanaita wale wasioona, kuna usomaji wao, kuna maandishi mtu anayeweza kuyasoma. Tutaona atatuonyesha kama dakika ngapi hizo, kisha itakuja risala. Baada ya risala tutapata neno kutoka Baraza Kuu Taifa, na kabla ya neno la Baraza Kuu Taifa tutamtaja yule ambaye aliyotukusanya hapa, na baadaye Baraza Kuu Taifa, na baadaye itakuja sasa hotuba ya mwisho. Kwa hiyo wanasomaje? Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina ninaitwa Salim Louis Benedicto. Nilisikia pale Lucas, naomba niweke sawa. Ni Salim Louis Benedicto. Ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Maendeleo ya Waislamu Wasioona Tanzania, VIMDAT, na kwa kirefu ni Visually Impaired Muslims Development Association of Tanzania. Waislamu wasiona ambao mnatuona leo hapa, alhamdulillah. Kwa kifupi, lililopo mbele yangu ni maswala mawili makubwa. Kwanza nitaeleza kwa kifupi juu ya historia fupi ya VIMDAT, alafu nitamalizia kwa kuonesha ni namna gani tunaweza kusoma Qur'ani kwa kutumia maandishi ya Braille kwa kitaalamu au nukta nundu. VIMDAT ni taasisi iliyopata baraka za serikali kufanya kazi katika kutoa huduma kwa wasiona Waislamu, wasiona wasio Waislamu na jamii kwa ujumla. Taasisi hii ilipata kibali rasmi cha kufanya kazi nchini tarehe 30 Disemba mwaka jana, na tumeanza rasmi kazi ya kufanya kama taasisi tarehe 1 Juni baada ya serikali kuruhusu harakati ziendelee za shughuli mbalimbali baada ya kipindi kile cha corona. Chanzo cha kuundwa kwa VIMDAT. Awali ya yote, ndugu zangu, ningependa kuambia kwamba mimi ninaitwa Salim lakini ni Louis Benedicto. Nilikuwa awali sio Muislamu, baadaye nikapata neema ya kuwa Muislamu. Ningependa kusema kidogo juu ya swala hili kwamba kuna neema moja ambayo wanayo wenzetu wa Kristo upande wa wasiona, ni upatikanaji mwepesi wa vitabu vya Biblia. Lakini kwa wasiona Waislamu hii imekuwa ni changamoto kubwa sana ya upatikanaji wa Qur'an kwa Biblia. Nadhani ni kutokana na misingi iliyowekwa huko nyuma iliyotusahau kwa upande wa imani Waislamu wasiona. Kwa kuliona hilo tukasema tuje tuungane. Alhamdulillah, mimi nimepata elimu ya sekula, nina degree ya elimu, kwa hiyo ni mwalimu by profession, lakini pia ninafanya masters ya management and administration katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia ni mtumishi wa serikali, nafanya kazi katika taasisi ya Mamlaka ya Elimu Tanzania, Tanzania Education Authority kama advocacy officer. Pia nilipata neema ya kwenda Afrika Kusini mwaka 2012 kwa ajili ya kozi fupi ya management katika mji wa Pretoria, na baadaye nikabahatika katika muda wa ziada kukitembelea chuo cha wasiona wa Kiislamu madrasa inaitwa Madrasa An-Nur for the Blind kilichoko KwaZulu Natal.
Nilipofika pale nikajifunza basics za kusoma Qur'ani kwa kutumia maandishi ya wasiona, elimu ambayo Tanzania bado hatujaipata, ndio imeanza sasa. Nilijifunza kwa kuwa nina taaluma nyingine, ilikuwa ni rahisi kutransfer knowledge kutoka kwenye elimu nilionayo kwenda kwenye braille ya Qur'ani, na haikuwa tabu ndani ya wiki mbili kuwa msomi mzuri wa Qur'ani kwa kutumia braille. Niliporudi Tanzania nilipata vitabu juzuu mbalimbali na nikazitumia hizo kujisomea, lakini kwa kuwa kusoma kwangu kusingenisaidia bila kupata mwalimu wa kunifundisha Qur'an ili niweze kuwa mtamshi mzuri katika masomo mbalimbali ikiwemo tajwid, nilipata mwalimu ambaye alinifundisha na nikawa natumia vitabu hivyo kumfuata mwalimu vile anavyonifundisha katika kuzingatia hukumu za usomaji. Baada ya kuwa nimefanikiwa, namshukuru Mwenyezi Mungu, sasa hivi nimemaliza juzu amma, lakini nikasema hii isiishie kwangu. Tutawezaje kuwafikia wasiona wengine katika kupata elimu ya Qur'ani ile ambayo ilikuwa ni tatizo huko nyuma wakati tunakosa vitabu? Tukasema tuunde jumuiya ya VIMDAT. Alhamdulillah, tumeungana kama mnavyotuona Waislamu tuko hapa na ni uwakilishi wa nchi nzima wa Waislamu wasiona, na katika hatua hii tuko tayari kufanya kazi tukishirikiana na Waislamu wasiona na wasio Waislamu wasiona katika lengo la kujifunza, kwa sababu Uislamu unaturuhusu tusome Biblia, Uislamu unaturuhusu tusome Qur'an, ili mwisho wa siku tufanye analysis, tufanye maamuzi ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Baada ya hayo nimshukuru sana dada yetu anaitwa Najat Said. Dada Najat, baada ya kujiorganize wenyewe tukafungua ofisi tukaanza kuchangishana kodi za kulipia pango hapo Sinza. Dada Najat alipogundua kuwa tuko pale alitutembelea, akatuchukua video akaisambaza kwenye mitandao ili Waislamu na wasio Waislamu watusapoti. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana. Sasa hivi video ile iko dunia nzima. Nimekuwa nikipokea simu kutoka Saudia, simu kutoka Oman, simu kutoka Uingereza, simu kutoka Marekani na nchi kadhaa katika kutaka kuonesha namna gani wako tayari kushirikiana na sisi. Hii yote ni jitihada ya dada Najat Said, Allah amhifadhi. Na kwa hiyo tunamshukuru sana dada Najat. Kwa uchache wa muda, ningependa pia kuwashukuru wadau wote walioungana na dada Najat katika kutuunga mkono. Kabla ya kumfahamu dada Najat na wadau wengine, tulikuwa tunakaa pale chini ya ofisini, chini kwenye mikeka, hatukuwa hata na kitu kimoja. Alipokuja dada Najat na wadau wengine na Waislamu wakapata huo ujumbe, alhamdulillah, wamejitokeza na kutuchangia vitu ambavyo nadhani leo ndio tukio litakaloonekana hapa la kukabidhiwa viti vya thamani ambavyo hatutarajia hata siku moja. Huwa nina kauli yangu ninasema, nawaambia wenzangu, katika maendeleo ya wanadamu kuna short term plan na long term plan, lakini kwa Mwenyezi Mungu long term plan huwa short term plan, na yawezekana short term plan ikawa long term plan, au yote yakawa ni short term plan. Kwa hiyo kwa VIMDAT tumeona long term plan imekuwa short term plan kulingana na thamani ya vitu tulivyovipata. Kwa kweli Mwenyezi Mungu awalipe wale wote waliochangia kwa namna moja au nyingine katika kutuwezesha vitu hivi, baada ya kuona zile klipu za dada Najat na kuguswa. Na tunaomba mliopo hapa pia muendelee kutusaidia kwa namna mbalimbali. Mwenyezi Mungu awalipe. Kwa upekee napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa watu wafuatao watatu walioko nchini Oman, na salamu ziwafikie kwa wanaoweza kuwasiliana nao. Kwanza, Sheikh Rashid aliyeko Oman, pili Ukhti Raufa, na tatu Ukhti Rashida. Hawa kwa kushirikiana na dada Najat wameunga grupu kule Oman maalum kwa kufanya fundraising kwa ajili ya Waislamu wasiona na wasio Waislamu hapa Tanzania. Naam, hapa nimefungua sura ya mwisho kabisa kushushwa ni Suratun Nas. Sura ya mwisho katika Qur'an, sura ya 114. Sura hii nimechagua fupi kabisa kulingana na muda. Nitaisoma kama ilivyo. Baada ya a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim.
Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Nitatoa maelezo kidogo hapa. Mimi nimesoma kwa kugusa. Ndugu zangu, haya ni maandishi ambayo hata kama umesoma PhD au mimi ninayefanya masters, kama sijafundishwa hii haiwezekani. Nilichokisoma hapa, hata akiletwa asiyeona mwenye PhD hawezi kusoma, kwa sababu hizi ni herufi za Braille ambazo zimeandaliwa kwa mtindo wa Qur'an. Kwa hiyo ni makubaliano ya kimataifa kwamba herufi ipi ya Braille iwe inatamkwa kama kaf, ipi iwe inatamkwa kama kaf, ipi itamkwe kama khe, ipi itamkwe kama lam, ipi kama lam alif na kadhalika. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanallah, kwa kweli hayo ndio maajabu ya Mwenyezi Mungu katika viumbe wake. Ndiyo huyu sasa ambaye mnamuona taratibu anatembea na kuchukua maiki yake.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Najat Said, na kwa sasa nimekuwa mlezi rasmi wa VIMDAT. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Kairuki Angela kwa kuhudhuria hapa kuungana na ndugu zetu wasioona na mashehe kutoka Baraza Kuu la Taifa BAKWATA. Nimefurahi sana kwa ujio wenu na nashukuru kwa kuungana na sisi pamoja na ndugu zetu wasioona. Karibuni sana. Nimeupokea kwa mikono miwili ulezi wa VIMDAT, na kikawaida ulezi siku zote unakuwa mgumu ikiwa kama mlezi atakuwa mmoja, kama mama au baba, lakini kwangu mimi sio mgumu, ni mwepesi sana kutokana na kwamba kuna walezi wengi nyuma yangu wanaonipa support, wanaonisaidia. Siko peke yangu. Kwa kushirikiana na ndugu zangu kutoka Oman, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Sheikh Rashid, Ukhti Raufa na Ukhti Rashida kwa misaada yao na michango yao mikubwa kuhamasisha watu wa Oman na kuweza kuwatimizia ndugu zetu wasioona mahitaji yao ya muhimu ambayo tayari tumeshakamilisha mahitaji ya awali ya VIMDAT, yakiwemo nyumba ya vijana, kuwapatia nyumba ya vijana wasiokuwa na makazi kwa kodi ambayo tumeshailipa ya mwaka mmoja na furniture. Na pia napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Ukhti Naima kutoka Oman pia kwa kujitolea kutoa shamba. Ili shamba kalitoa kwa wakfu, shamba la eka 5, na tayari tumeshafanya utaratibu wa kubadilisha jina na kuwekea kwenye taasisi ya VIMDAT. Sina cha zaidi. Kwa hivyo sitoweza kuwaacha nyuma watu wote wa Oman na nchi zingine mbalimbali waliojitolea kwa michango yao, kwa dua na kwa support kubwa ambayo nimeipata. Nawashukuru sana na naomba tushikamane na tupinge unyanyasaji wa walemavu na tuendelee kuwapa support na nafasi yao ya utu katika jamii. Inshallah tutafanya makubwa. Sina mengi zaidi, mimi sio mwongeaji mzuri, kwa hiyo naombeni radhi na karibuni sana. Pia nimesahau kuwashukuru marafiki zangu waliokuja kuungana na mimi. Karibuni sana na asanteni sana.
Sasa ni risala ambayo itakayesomwa na dada yetu Sabra Rashid, aje hapa asome risala aikabidhi, kisha tupate neno sasa.
Tumeweza kuwa na ofisi zetu zilizopo eneo la Sinza Mugabe kwenye jengo la THP lililopo karibu na hospitali ya Aga Khan. Pia tumefanikiwa kupata mlezi wetu Ukhti Najati ambaye kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ambao wameweza kufanikisha malipo ya pango kwa ajili ya ofisi Wamefanikisha upatikanaji wa samani za ofisi, upatikanaji wa vifaa mbalimbali kama vile printer na kompyuta ambazo zitasaidia uanzishwaji wa darasa la kompyuta, pia upatikanaji wa chumba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa ratiba, mimi si msemaji, msemaji ni Nurdin Kasim, msemaji Mheshimiwa Waziri, na kwa mujibu wa ratiba nilivyoiona tumechelewa kuanza. Hamu yetu ni kushuhudia makabidhiano ya vifaa hivi muhimu vilioko mbele yetu hapa. Kwa niaba ya Mufti Sheikh Abubakar Zuberi, nachukua fursa hii kuwashukuru wafadhili waliotoa msaada huu ambao ni matumaini yetu sote kwamba mtavitumia vifaa hivi kwa uzuri ili viweze kuleta manufaa yaliyokusudiwa. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayajalie malipo ya wafadhili waliotoa msaada huu, ayajalie malipo yao katika mizani ya mema yao siku ya Kiyama. Na kwa haya machache nichukue fursa hii tena kwa niaba ya Mufti washukuru, na namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki sote katika kutekeleza yenye manufaa kwetu na kwa jamii. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Meza kuu, katibu wa Mheshimiwa Mufti, viongozi wengine walioambatana na katibu wa Mheshimiwa Mufti, mashehe wote waliojumuika hapa kutoka katika Baraza Kuu la Taifa la Waislamu BAKWATA, mwenyekiti wa jumuiya hii ya Waislamu wasioona VIMDAT ndugu yangu Sheikh Salim, mlezi wa jumuiya hii ya VIMDAP ndugu yangu Najat. Kipekee ni washukuru sana wadau wote waliojitokeza. Kutoa ni moyo, ndugu zangu. Yapo mengi tulionayo. Unaweza ukawa na majumba mengi, unaweza ukawa na magari mengi, unaweza ukawa na kila aina ya rasilimali au utajiri, lakini endapo hutatumia sehemu ya yale ambayo Mwenyezi Mungu amekubariki kwa namna hii, hata kama ni ndogo kiasi gani, utakuwa bado hujatimiza wajibu wako. Kwa nafasi hii nashukuru wote ambao kwa namna moja au nyingine wamekuwa wakisaidia watu wenye mahitaji, wakisaidia watu wenye mahitaji maalum, wakisaidia wenzetu wenye ulemavu, tukitambua kwamba wenzetu hawa wana changamoto nyingi zaidi kuliko wale ambao hawana ulemavu. Hata wasio na ulemavu wanazo changamoto, lakini kwa wenzetu wenye ulemavu kidogo changamoto zao ni tofauti na zinakuwa kidogo ni nyingi zaidi. Kwa tunao wajibu wa kuendelea kushirikiana nao, wa kuendelea kuwatia moyo, lakini zaidi wa kuona namna gani tunaweza kuchangia na kushiriki kwa ajili ya kuweza kuwasaidia. Nitakuwa sijatenda haki na mimi binafsi nisiposaidia na kuunga mkono jitihada hizi, na mimi nitaweza kuunga mkono kwa kuwachangia shilingi milioni 1. Nawashukuru sana. Asalamu alaikum, na Mwenyezi Mungu awabariki sana na kila la heri.
Sasa ndugu waandishi wa habari na waheshimiwa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA Taifa, ni muda sasa wa kukabidhi zawadi. Ningeomba kitu kidogo tu hapa, nimsimamishe Ukhti Najat, anataka kufanya surprise kwa mmoja katika ambao wanawasaidia VIMDAT. Yeye sio mlemavu, lakini amekuwa bega kwa bega na hawa walemavu, anaitwa Frank Menuka. Frank kama atakuwa around hapa, asibabu hiyo kwa kweli surprise kubwa sana. Mashaallah, takbir! Wallahi hakutarajia wala alikuwa hajui. Asante Najat kwa surprise kubwa na nzuri.
Vitu vyote tulivyovikabidhi leo hapa vimepitia mikononi mwa ndugu yetu, dada yetu, kipenzi chetu Ukhti Najat Said. Vyote vilivyokabidhiwa kwa siku ya leo vimepita mikononi mwake yeye. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa uaminifu mkubwa aliouonyesha, kwa sababu inaweza ikamghalabi nafsi yake kiasi ambacho akatumia katika mambo mengine, lakini ameikandamiza nafsi, ametekeleza na amekuwa mwadilifu kuvifikisha vitu vya milioni 53. Ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo tunamshukuru dada Najat kwa kufanya haya aliyoyafanya siku ya leo, na Mwenyezi Mungu ambariki sana na amfanyie kila la heri sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tuko katika ofisi yetu hapa, siku maalum kabisa ambapo tumesaidiwa na dada Najat katika harakati za kupanga ofisi yetu ambayo ilikuwa haina kabisa furniture, lakini leo hii unaweza ukaona tuna furniture nzuri, tuko katika ofisi nzuri, tumepata zulia safi, viti safi, meza na furniture kwa ujumla. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kutuwezesha kupata ofisi nzuri namna hii, tofauti na ambapo tulikuwa hatuna kabisa na kabla hatujamfahamu dada Najat. Kwa hiyo tunawashukuru wote waliochangia, Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri na wazidi kuwa na moyo wa kutunga mkono katika yale mengi ambayo tunayo katika kutekeleza malengo yetu ya taasisi. Allah awalipe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.